Sehemu ya sita, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Dominic alikuwa amechukuliwa na mzimu wa Zena Kuresh ambaye huyu alikuwa hahitaji kabisa Dominic aingie katika msitu wa Gwizuru. Nakumbuka kwamba kulikuwa na vita kubwa sana hapa baina ya makundi mawili, kundi la Zena Kuresh ambaye hakuwa anahitaji kabisa Dominic aingie katika msitu huu wa Gwizuru, na kundi la Babu Kisambwike pamoja na Mzee Kobe ambao hawa walikuwa na mtuma Dominic aingie katika msitu wa Gwizuru. Je, ataingia ama hataingia? Karibu sana katika sehemu hii ya saba ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru season ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Maselini ambaye naye ni kutoka hapa pia Simulizi Mix. Kipindi ule binti akiwa anazipiga hatua kupitia mwanga wa miale ya taa jirani na eneo hilo zilizokuwa zikimulika sehemu za nyuma za binti huyo zilizokuwa ndani ya gauni fupi lililokuwa limeisha juu ya mapaja yake, ilisababisha Dominic agandishe macho yake na kuzitazama kwa uchu sehemu zile za nyuma. Kwa namna sehemu hizo zilivyokuwa zinarushwa rushwa kipindi binti akizipiga hatua, zilikuwa zinamsha hisia kali sana za kingono kichwani mwa Dominic ambaye huyo alikuwa anatumbulia macho tu sehemu zile za nyuma za binti huyo bila kutegemea. Akashtukia nyeti zake zilikuwa zinaanza kunyanyua vyuma. Akajaribu kuzipotezea lakini wapi, zilikuwa zimechachama kweli kweli. Akauzamisha mkono wake ndani ya nyeti zake kabla ya kupunguza mwendo. Akajiweka sawa kisha akaendelea tu na mwendo kumfuata yule binti ambaye alikuwa ni kama amedhamiria kumpagawisha Dominic kimakusudi tu. Alipofika mlangoni akajinamisha kama kuna kitu vile alikuwa anakiokota, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna chochote ambacho alikuwa anaokota. Kuinama kule kulisababisha gauni lake lipande kidogo katika mwili wake na likapanda juu zaidi na kusababisha makalio yake kuwa wazi kabisa. Alikuwa amefanya vile kwa sekunde kadhaa kabla ya kujiinua tena pale chini. Mbona kama napata joto hivi? Nimwache kweli huyo binti huyo? Kama naishi peke yake humu ndani siwezi kufanya ujinga huo mimi. Inaiti nimwache na hivi alivyonona? Sintaonekana bwege hata kwa shetani mwenyewe mimi. Lakini ngoja kwanza niwe mwangalifu. Alijisemea vile Dominic ndani ya nafsi yake, huko pepo la ngono tayari ilikuwa limeshamtawala barabara. Karibu sana Dominic. Hapa ndipo nyumbani ambapo ninaishi. Binti alizungumza pale mara baada ya kumgeukia Dominic mara baada ya kujiinua kutokea pale ambapo alikuwa ameinama awali. Asante, alijibu vile Dominic. Binti alifungua mlango na kisha kuzama ndani alipokutana na sebule yenye samani chache. Dominic naye pia alizama ndani kabla ya binti yule kufunga mlango. Kumbe mkora kumeshagamka eh? Umeme kama mjini. Dominic alizungumza vile kwa akiwa anaketi kwenye moja kati ya sofa ambayo mwenyeji wake alikuwa amemwelekeza kwamba kae, mara baada ya mwenyeji wake kuwasha taa pale sebuleni. Ye bwana, kumepambazuka kweli kweli. Binti alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua kuelekea upande wa vyumba. Dominic alibaki pale sebuleni akiwa anaangaza angaza tu macho yake huko na kule, lakini wakati anaendelea kuangaza macho yake ndani ya sebule ile na alikuwa anakagua kila pande ya sebule ile, akajikuta akiwa anaigandisha macho yake katika moja kati ya picha ambayo ilikuwa katika fremu imebandikwa tu ukutani. Aliagandisha macho yake kama sekunde 10 hivi akiwa anatumbulia macho picha ile kwa mshangao kabla ya kuamua kujiinua kutoka pale ambapo alikuwa amekaribishwa. Alianza kuzipiga hatua kuisogelea picha ile, na kwa alama za mshangao pamoja na ulizo zilikuwa zimezagaa ndani ya kichwa chake. Alisimama karibu na picha ile na kisha kugandisha kichwa chake ambacho alikuwa amekiinua kwa juu. Alikuwa anaruhusu macho yake atazame vizuri picha ile, lakini ghafla akasikia sauti inamuongelesha. Vipi Dominic, unamfahamu? Akajikuta akiwa anashtuka na kugeuka nyuma mara baada ya swali hilo kupenya katika masikio yake ghafla. Akabaki tu anahema kwa nguvu mithili ya mtu aliyefurumushwa katika mbio ndefu. Vipi, mbona kama umeshtuka? Aliuliza vile ule binti huku akiwa amelijenga tabasamu pana usoni mwake. Dominic hakujibu kitu. Alichofanya ni kugandisha tu macho yake katika mwili wa binti ule. Binti akazipiga hatua za madaha kumwelekea Dominic pale ambapo alikuwa amesimama. Akampita na kisha kuelekea kule ukutani ambako alikuwa amepachikwa ile picha ambayo Dominic alikuwa anaitazama. Dominic aligeuka akiwa anamtazama binti ule, na kwa macho yake alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anamtazama sana katika sehemu ya makalio binti ule. Naona umeganda tu namwangalia huyo. Alizungumza vile huku akiwa ananyosha mkono wake kuikamata ile picha kabla ya kuishusha pale ukutani.
Alikamatia katika mikono yake na kisha kugeuka nayo kule ambapo Dominic alikuwa amesimama. Huyu ni dadangu anaitwa Siwajibu. Pia anapatikana Lindi pale pale karibu na stendi ya kuja huku. Nampenda sana dada yangu, alizungumza pale ule binti huku akiwa anapapasa papasa ile picha kwa kutumia vidole vya mkono wake wa kuume. Dominic ndipo hapo alipothibitisha juu ya kile ambacho alikuwa anakiwaza akilini mwake. Picha hiyo haikuwa mara ya kwanza kabisa kuiona mahali pale. Ameshawahi kuiona kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya ofisi ya bosi wake Justin ukutani nyuma ya kiti chake. Kuiona tena pale picha kama ile, alishangaa sana, lakini mara baada ya kusikia kwamba huyo alikuwa anaitwa Siwajibu, akawaza kwamba inawezekana ndiye Siwajibu ambaye bosi wake alimtuma kuja kumfuata hapo awali kabla mzee Kobe sasa kuamua kuvamia safari hiyo. Yupo mpaka sasa? Aliuliza vile Dominic wakaweka anamsogelea vizuri Mazoea, macho akiwa makini kuitazama picha ile. Ndiyo yupo. Kwani uliambiwa kwamba yupo? Aliuliza vile ule binti huku akiwa ananyanyua uso wake kumtazama Dominic usoni. Hapana, lakini ni rafiki yangu wa kitambo sana. Ameolewa nini? Mazoea akajikuta akiwa anacheka huku akiwa anajinamia chini mara baada ya kauli ile ya Dominic iliyoishia na swali. Usinichekeshe mie bwana. Eti ni rafiki yako? Rafiki yako ama ni mpenzi wako? Maana hadi unauliza habari za kuolewa. Dominic naye akajikuta akiwa anachia tabasamu mara baada ya kauli ile ya Mazoea. Sio hivyo bwana. Ni rafiki yangu tu. Yupo tu mwaya, hata hajaolewa. Kama unamtaka we katoe tu posa utamuoa. Alizungumza vile Mazoea huku akiwa anazipiga hatua kulisogelea sofa pekee la watu wawili ambalo lilikuwepo pale sebuleni. Aliketi akiwa bado tu ameshikilia picha ile. Dominic naye pia alimsogelea na kisha kuketi katika sofa hilo hilo. Acha masiara basi. Nimekwambia kwamba huyo ni rafiki yangu tu, sina mahusiano naye yote zaidi ya urafiki tu. Na haya bwana, ndio hivyo, lakini yupo huko Lindi huko. Nitampataje sasa? Kuna mhitaji sana eh? Aliuliza pale Mazoea huku akiwa anageuza uso wake kumtazama Dominic na kusababisha macho yao yagongane. Sana yani. Wa nini sasa? Isije kawa unataka umkwibe dada yangu wewe? Siwezi kabisa kufanya hivyo. Mazoea aliyagandua macho yake kutoka kwenye macho ya Dominic aliyokuwa yamemkazia kumtazama bila kupepesa pembeni, akainamisha kichwa chake chini. Mazoea, Dominic aliita vile kwa akiwa anapitisha kichwa chake kuchungulia uso wake chini ambapo alikuwa amejinamia. Abe, Mazoea aliitika vile kwa akiwa anaurejesha tena uso wake kumtazama Dominic. Vipi, mbona kama unahuzunika? Hapana Dominic, wala sihuzuniki. Alizungumza vile Mazoea huku akiwa anatengeneza tabasamu hafifu katika uso wake. Naweza nikampata Siwajibu? Dominic aliuliza vile huku akiwa anamtazama Mazoea bila kupepesa macho. Tayari kichwani mwake alikuwa ameshajaa tamaa ya kile ambacho alikuwa ameahidiwa na Justin kupitia Manfredi. Kwa hivyo akataka arejea kulifanikisha hilo, akisahau kwamba tayari alikuwa yupo kwenye mkataba na Babu Kisambwike wa kufanya kazi aliyokuwa ameagizwa na Mzee Kobe. Ndio unaweza kumpata, Mazoea alijibu vile huku akiwa anabaki kimya tu kwa muda kabla ya kuendelea. Lakini nakupasa kwanza uwe mvumilivu. Vumilia kwanza kwa usiku huu wote. Naamini kwamba kesho kwa uwezo wake maanani nitakupeleka. Kwa nini sio usiku huu, Mazoea? Dominic, sasa hivi ni usiku sana, itabidi iwe kesho asubuhi. Dominic alibaki tu akiwa anamtazama Mazoea huku kichwani hesabu zake zilikuwa zinajisokota tu. Kwa hivyo mimi leo nitalala hapa sio? Alimtupia swali hilo Mazoea huku akiwa anamtazama usoni. Jambo ulikuwa na sehemu nyingine ya kwenda kulala? Kwani wewe hapa unaishi na nani? Aliuliza pale Dominic huku akiwa anaangaza macho yake upande wa vyumba katika nyumba ile. Mbona muoga sana wewe? Jiamini mtoto wa kiume bwana. Alizungumza yule Mazoea huku akiwa anacheka kabla ya kujinua pale ambapo alikuwa ameketi na kusimama. Dominic alinyanyua uso wake na kisha kumtazama Mazoea. Twende basi nikakuonyesha pa kulala ama utalala hapa hapa? Hujanijibu swali lakini Mazoea. Alizungumza vile Dominic huko naye pia akiwa anainuka kutoka pale ambapo alikuwa ameketi. Alisimama na kisha kuendelea tu kumtazama Mazoea na huku safari hii shauku ya kumgegeda ikipamba nafsi yake maradufu. Acha basi habari zako Dominic. Kwani umekuja kuhesabu sensa hapa au? We kama shida ni pa kulala basi nifuate na kuonyesha wapi ulale. Alizungumza vile Mazoea huku akiwa anazianza hatua kuelekea upande wa vyumbani. Nyuma alikuwa anamwachia Dominic kalio lake ambalo hili alikuwa analichezesha kwa makusudi kabisa. Jamani, haya si majaribu kabisa haya.
Dominic alijisemea vile huku bado akiwa amegandisha macho yake akiwa anatazama sehemu za nyuma za mwili wa Mazoea ambazo hizi zilikuwa zinajigawa kwa sifa kweli kweli. Hakutaka kuchelewa zaidi, akaanza kuzipiga hatua kumfuata Mazoea kwa nyuma, na huku alikuwa anasawazisha suruali yake ambayo tayari ilikuwa imeshaanza kuleta visa. Jijini Dar es Salaam, mwanadada Aisha akiwa amejilaza tu ubavu ubavu juu ya mkeka uliotandikwa sakafuni. Ghafla akafumba macho yake mara baada ya kuhisi kitu fulani cha tofauti ndani ya chumba alichokuwemo. Akaanza kuzizungusha mboni za macho yake upande ule ambapo bado alikuwa anaangaza uso wake. Akanyanyua kichwa chake kabla baadaye kunyanyuka mwili mzima mzima na kisha kuketi. Aligeuza shingo yake kule ambapo alikuwa ameuelekeza mgongo wake. Alitoa macho huku mapigo ya moyo wake akiupokea mshtuko aliokuwa ameupata mara baada ya macho yake kushuhudia kiumbe cha tofauti kabisa kikimdhibiti mwenyeji wake Mzee Kobe. Aligeuza mwili wake wote na kuangalizia kule ambako alikuwa anakiona kile kiumbe cha ajabu, sambamba na kujirudisha nyuma taratibu taratibu kwa kuogopa. Hofu ilikuwa imemkamata kweli kweli Aisha. Hakujua kabisa dhamira ya kiumbe kile kisichokuwa cha kawaida. Hakuwa mzuri kwenye Kiswahili fasaha, lakini misemo michache michache ya Kiswahili alikuwa makini nayo. Alikuwa anafahamu fika kwamba ukimwona mwenzako ananyolewa, basi kutia maji nywele zako ndilo tendo ambalo litafuata. Kwa hivyo naye pia akajiwazisha kwamba mara baada ya kiumbe yule kumalizana na Mzee Kobe, basi nafasi yake ilikuwa ikifuatia. Akazidi kujisogeza nyuma hadi alipofika mwisho kabisa na kugota ukutani. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kubaki tu akiwa anatazama, wakati Mzee Kobe alikuwa anasurubishwa na kiumbe yule wa ajabu. Hazikupita dakika nyingi, mara baada ya Mzee Kobe kuona amezidiwa, ndipo akaamua kukimbia. Sekunde chache baadaye Aisha akashuhudia yule kiumbe akiwa mwenyewe bila uwepo wa Mzee Kobe ambaye alikuwa naye hapo awali. Wakati Aisha akiwa anaendelea tu kudua akiwa anatazama kiumbe kile ambacho kama si kuzoea kukutana na viumbe wa design ile, basi angetimwa kwa namna ambavyo kilikuwa kinatisha. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Aisha alikuwa amekutana nao sana viumbe kama hawa kipindi kile wakati yupo ndani ya msitu wa Gwizuru. Akabaki tu anakikodolea macho huku hofu pekee ndio ilikuwa inaendelea kumzunguka. Kile kiumbe kiligeuza uso wake na kisha kutazama kule ambapo Aisha alikuwepo, kikaanza kupiga hatua kumfuata Aisha. Aisha huku mapigo ya moyo wake akienda kasi, akainamisha chini uso wake sambamba na kuzuia mkono wake asiweze kuonana na kiumbe kile mwenye asili ya kutisha. Tofauti na mategemeo yake, alitegemea kuona kwamba sekunde chache mara baada ya kuficha uso wake basi kile kiumbe kitamvamia, lakini haikuwa vile kama ambavyo alikuwa ametegemea. Dakika zilizidi kwenda mbele bila Aisha kupata ishara yoyote ya kuguswa na kiumbe kile. Alizidi tu kusikilizia, lakini ukimya bado uliendelea kutawala katika eneo hilo. Ndipo sasa aliamua kunyanyua uso wake. Alishangaa kidogo mara baada ya kukutana na sura ya kitanashati ikimtazama, tofauti na sura iliyokuwa ikijengeka kichwani mwake. Aliacha tabasamu pana. Alikuwa ni Justin ambaye huyo alikuwa amepambika na uso wenye tabasamu akimtazama Aisha kwa bashasha. Aisha aliukunja uso wake kujaribu kutafakari sura hiyo aliyokuwa anaiona mbele yake, alishawahi kuiona wapi? Akiwa bado tu anatafakari jambo hilo, Justin akatoa pumzi zake nyepesi mdomoni mwake na kisha kumpulizia Aisha usoni. Punde si punde mara baada ya hewa ile kutoa usoni mwa Aisha, akajikuta akiwa analewa na kulegea mwili mzima kabla ya kujilaza sakafuni. Alitulia pale pale tuli Aisha. Justin aliyejawa na furaha akamnyakua Aisha na kisha kumbeba katika mikono yake, na muda si mrefu alipotea katika eneo hilo akiwa amemkamatia Aisha katika mikono yake. Lindi, Babu Kisambwiki akiwa amejilaza tu katika kitanda chake, huku pembeni yake alikuwa amejilaza Salome aliyeegemeza kichwa chake juu ya kifua chake. Kuna sauti ilikuwa kama inavuma katika masikio yake. Sauti ile ilikuwa ikimwelekeza jambo fulani hivi. Kisambwiki akashtuka. Aliyafumbua macho yake kwa nguvu na kuyaacha akiwa wazi akiangaza ndani ya chumba kile. Aliyafinya mithili aliyekuwa anatazama angani wakati jua likitoa mwanga wa anga. Akayafinya mithili ya mtu aliyekuwa anatazama angani wakati jua likitoa mwanga wake angani huko. Nini? Haiwezekani kabisa, alijisemea vile Kisambwiki kwa sauti ya juu iliyojaa jazba, na kuelekwa na jini wa kitandani pale kwa nguvu na kuketi kitako. Kitendo hicho kilimsababisha hata Salome aliyekuwa usingizini ashtuke mara baada ya kusogezewa pembeni kutokea pale katika mwili wa Kisambwiki alipokuwa amelaza kichwa chake. Akabaki tu akiwa anamshangaa Kisambwiki. Salome, aliita vile huku akiwa anageuza kichwa chake pembeni. Abe mume wangu. Salome kutoka nyuma yake aliitika vile wito. Andaa zana zangu za kazi haraka. Wapi tena mume wangu anataka kwenda? Andaa zana nimekwambia. Ebo, alifoka vile Kisambwiki kwa ukali.
Salome hakuwa na namna nyingine zaidi ya kutii kauli ile ya mwanaume aliyekuwa ameamrishwa kumtumikia kama mfalme wake kwa maisha yake yote. Akajitoa pale kitandani na kisha kuitoa miguu yake tayari kwa kuandaa zana ambazo mkubwa wake alikuwa amemwambia kwamba ziandae. Dominic yeye alifuatilia Mazoea nyuma nyuma hadi alipozama ndani ya chumba chake. Mazoea aligeuka nyuma mara baada ya kuzama chumbani humo. Aliacha tabasamu pana mara baada ya kumwona Dominic akiwa nyuma yake, na tena suruali yake ilikuwa imejieleza kile ambacho kilichomo ndani ya nafsi yake. Mazoea akajikalisha kitandani, bado alikuwa mwenye tabasamu pana kabisa katika uso wake. Dominic naye pia akazipiga hatua na kumsogelea kitandani pale. Alisimama akiwa anamkodolea macho tu. Sasa macho yake yalitoa katika mapaja ya Mazoea ambayo haya yalikuwa yameachwa wazi kabisa kiasi cha kile ambacho kilikuwa kimevaliwa ndani, yani kufuli kuonekana. Dominic, kaa hapa, alizungumza vile Mazoea kwa akiwa anapiga piga kitandani kwa kiganja cha mkono wake wa kuume kuonyesha kwamba Dominic akae pale. Dominic alikaa pale alipokuwa ameelekezwa na kuelekea kumtazama tu Mazoea kwa matamanio. Mimi ndo nitalala hapa eh? Dominic aliuliza vile kwa akiwa anakitazama kitanda kabla ya kugeuza uso wake kutazama tazama mandhari ya chumba kile. Ndio. Ama hutaki? Dominic aliacha tabasamu kabla ya kuzungumza kulijibu swali hilo. Naanzaje kukataa jamani kwa mfano? Wote wakajikuta wakiwa wanaangua kicheko ndani ya chumba kile. Mazoea yakavikata vicheko vile kwa kuendeleza mazungumzo. Dominic, kwani hauende kuoga? Da, mimi nitaoga tu asubuhi maana hili baridi sio la nchi hii. Sasa tutalalaje jamani bila kuoga? Kwani kuoga kuna ingilianaje na kulala? Au ndo kuoga ndo shuka lenyewe? Dominic alizungumza vile kwa akiwa anayekutanisha macho yake na shuka jeupe ambalo hili lilikuwa limetandikwa pale kitandani. Sasa je? Bwana, mimi ngoja nikakuandalia maji hata ya moto alafu uende ukaoge. Sawa bwana. Mazoea akanyanyuka kutokea pale kitandani na kisha kusimama, akakitengeneza vyema kigauni chake ambacho alikuwa amekivaa kabla ya kuzianza hatua kufuata mlango. Aliufungua na kisha kutokea sebuleni. Dominic alikuwa amebaki peke yake mle ndani, akaliondoa shati ambalo alikuwa amelivaa katika mwili wake na akalipachika kwenye msumari mlangoni mara baada ya kujinua pale kitandani. Akaichojua na suruali yake pia ambayo alikuwa ameivaa na kisha nayo aliipachika pale pale mlangoni akiwa ameitoa shati kwenye msumari na kisha kuitanguliza kuanza suruali, akiwa amebaki tu na nguo ya ndani pekee. Akarejea tena pale kitandani akiwa katika harakati za kujilaza kitandani pale, mara masikio yake akaupokea upepo uliokuwa ukivuma ghafla ndani ya chumba kile. Akasitisha kuendeleza zoezi alilokuwa anataka kuliendea, akaanza kushangaa shanga ndani ya chumba kile, asielewe kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimekikumba kile chumba. Wakati bado tu akiwa anahangaisha macho yake kuweza kutambua ni kitu gani kilichojiri ndani ya chumba kile, mara masikio yake akapokea sauti ikimuita, Dominiki. Nalishtuka sana Dominiki kabla ya kugeuka kule ambako sauti ilikuwa imetokea. Ndipo macho yake sasa yalikutana na macho ya Babu Kisambwike, yalikuwa yanamtazama kwa hasira kweli kweli macho hayo. Tumekuagiza nini na wewe umekuja kufanya kitu gani Dominic? Babu Kisambwike aliachia swali hilo kumwendea Dominic huku akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Dominic hakuwa na la kujibu zaidi ya kutazamisha tu uso wake chini kwa fedheha. Babu Kisambwike akaendelea kuzungumza. Sasa nikwambie tu, upo hapa kwa ajili ya kukisubiri kifo chako. Huyo binti unayezungumza naye ambaye wanategemea atakupatia orodha muda mfupi ujao, tambua kwamba si binadamu kama unavyohisi wewe kwamba ni binadamu, bali ni jini aliyetuma kuja kukuangamiza upotee kabisa. Dominic aliyatua macho yake kushangaa maneno hayo ya Babu Kisambwike ambayo alikuwa anayapokea kwa masikio yake yote mawili. Mwili mzima ulikuwa na msisimko. Dominic, unashangaa? Unashangaa kitu gani sasa wakati umezielekeza tamaa zako za mwili mbele? Yaani umeshindwa kweli kujizuia kwa kipindi hiki kifupi kusudi umalize kile ambacho tumekuagiza? Kweli? Na unajua fika kabisa kwamba kuna kundi kubwa la viumbe wasio binadamu wanakuwinda nyuma yako. Ama hujui hilo? Akanyamaza kidogo Babu Kisambwike akiwa anasubiri jibu kutoka kwa Dominiki. Lakini alipoona Dominiki ajibu lolote ndipo akamvuta kwa nguvu upande wake. Dominiki alibaki tu amedoa. Babu Kisambwike alitoa mkono wake wa kushoto utosini mwa Dominiki kwa nguvu kabla ya wote wawili kupotea katika eneo hilo. Kulibaki kimya tu. Muda mchache mbeleni Mazoea akarejea. Alikuwa ameshaliondoa gauni katika mwili wake na kubaki na upande wa kanga tu pekee katika mwili huo. Dominic, aliita vile Mazoea huku akiwa anamalizia kuzama ndani ya chumba kile hata kabla ya kufunga mlango. Na bado uso wake alikuwa hajauangaliza kule ambako alikuwa anaelekea. Aligeuza uso wake na kisha kutazama upande wa kitandani alipomwacha Dominiki, lakini hakumuona.
Aliishia kutoa tu mshangao huku akiwa anaendelea kuyagandisha macho yake kitandani. Haukuwa mshangao uliotoka kwa binti huyo moja kwa moja, bali ulikuwa ni mzimu wa Zena Kurish ambao ulikuwa umemuingia binti huyo ambaye ulikuwa unamuendesha tangu awali alipokurupuka pale kutoka usingizini. Ni mshangao uliotokana na Dominic kutokuwepo ndani ya chumba hicho ambacho alikuwa amemwacha awali. Ni wapi ambapo Dominic alikuwa ameelekea? Tayari mzimu ule ulikuwa umeshatambua. Na ni kitu gani cha kufanya? Tayari mzimu pia ulikuwa umeshatambua. Hazikupita dakika nyingi sana mzimu ule ukajitoa katika kiwiliwili cha Mazoea na kubaki pembeni kwa sekunde kadhaa kabla ya kupotea ndani ya chumba hicho. Kuondoka kwa mzimu ule wa Zena katika mwili wa Mazoea kulileta mabadiliko makubwa sana katika mwili wake Mazoea. Akajikuta akiwa anaingiwa na uchovu kabla ya kuishiwa nguvu kabisa, na akajikuta akiwa anajilaza sakafuni pale pale. Jijini Dar es Salaam, katikati ya usiku, mama yake na Justin akiwa amelala tu kitandani katika moja kati ya chumba ndani ya jumba kubwa la kifahari lililokuwa linamilikiwa na kijana wake pekee Justin. Ghafla akakurupuka. Alikurupuka na kuketi kitako. Kukurupuka kule kulitokana na sauti ya binti akiwa anapiga kelele za kuomba msaada, na huku alikuwa anagonga gonga mlango, sauti ambazo zilipenya vizuri katika masikio yake. Alibaki tu akiwa ameketi pale kitandani kwa akiwa anajaribu kuitafakari sauti ile ilikuwa ni sauti ya nani. Akajaribu kuivuta picha ya binti aliyokuwa anawasaidia kazi katika nyumba ile, lakini iligoma kabisa kuendana sauti ile na masikio yake. Bado sauti ile ilikuwa inaendelea tu kutesa masikio yake. Akajiinua pale kitandani na kisha kuzitoa nyayo zake sakafuni na kaanza kuzipiga hatua za uangalifu kuelekea mlango, na kwa alikuwa anasawazisha kitenge ambacho alikuwa amekipachika katika mwili wake, na kisha aliufikia mlango na kufungua. Alitokea pale sebuleni na kisha kufunga mlango taratibu. Aliganda kwenye korido ndefu iliyobeba vyumba vingi akiwa anajaribu kufuatilia sauti ile ili kusudi afahamu ilikuwa ni wapi inatokea. Mara baada ya kuganda pale kwa muda mrefu ndipo alitambua kwamba ni wapi sauti ile ilipokuwa inatokea. Ilikuwa ni ndani ya chumba cha kijana wake Justin. Kumetokea kitu gani humo? Na anayegonga gonga atakuwa ni nani? Alikuwa anajiuliza vile huku akiwa anapiga hatua kufuata mlango wa chumba kile. Kilikuwa ni chumba kilichokuwa kimejengwa mwisho kabisa wa korido ya nyumba ile, kiasi cha kumfanya aliyekuwa anatembea katika korido ile basi kukitazama kwa mbele yake kabisa. Mara baada ya hatua chache akafanikiwa kuufikia mlango ule na kisha kusimama karibu yake. We Justini, Justini baba, Justini, alikuwa anaita vile mama yake huku akiwa anaugonga gonga mlango ule kwa kutumia mikono yake. Fujo za mle ndani zikapoa, ukimya ulitawala. We Justini, mama karudia tena kuita vile. Ni mimi, naomba nisaidie. Sauti kutoka ndani ya chumba kile ikasikika vile. Mama Justin alianza kugonga gonga mlango wa chumba kile kwa ajili ya kufungua, lakini mlango ulikuwa ni mgumu sana kufunguka. Hakuna ufunguo hapo ndani? Si uoni? Hebu tafuta tafuta ufunguo hapo ndani vizuri alafu ufungue. Mama Justin alizungumza vile kwa akiwa anaangaza angaza macho yake huko na kule kujaribu kutazama kama atamuona yeyote mahali pale. Hakuna mtu yeyote aliyokuwa anamuona mahali pale. Alibaki tu akiwa anasikilizia kutokea ndani. Mara akapokelewa na sauti za kitasa kilichokuwa kinachezewa chezewa. Vipi, umeipata funguo? Ndio, alizungumza vile ule binti kwa ndani huku akiwa anaendelea tu kupekicha mlango. Mlango ulifunguliwa. Mama Justin akazama ndani na kusababisha kugonga na mlangoni na Aisha ambaye alikuwa tayari kwa kukimbia kutokea mle chumbani, akamzuia kwa kumkamatia katika mwili wake. Aisha huku akiwa na hema kwa kasi iliyochanganyikana na uoga, akawa bado tu analazimisha kujipachua katika mwili wa mamake na Justin. Binti, hebu tulia. Aisha akatulia na alikuwa anamtazama mamake na Justin, bado mapigo ya moyo wake alikuwa anaenda mbio kweli kweli. Mama Justin akamshika mkono na kutoka naye pale chumbani. Walianza kuzipiga hatua kuelekea chumba ambacho alikuwa ametoka awali. Mara baada ya kufunga mlango wa chumba hicho alichokuwa ametoka Aisha, walifanikiwa kufikia mlango wa chumba hicho na kisha kufungua kabla ya kuzama ndani. Na huku mama Justin alikuwa bado tu ameushikilia mkono wa kuume wa Aisha. Haya, kaa kitandani mamangwe, nieleze sasa shida ni nini? Mama Justin alimwachia Aisha chumbani humo akiwa anamuelekezea mahali pa kukaa huku akiwa anachukua upande wa kanga. Hebu tusitiri mwili wako kwanza, alizungumza vile kwa akiwa anaipamba kanga katika mwili wa Aisha ambao ulikuwa ni mtupu kabisa hapo awali. Aisha aliketi kitandani mara baada ya kumaliza kustiliwa mwili wake. Mama Justin naye aliketi pale pale kitandani taratibu. Mwanangu, shida ni nini, mbona hivi? Aliuliza vile mama Justin huku akiwa anamtazama kwa makini sana Aisha ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na wasiwasi kweli kweli.
Mara baada ya Aisha kubaki kimya kwa muda mrefu kama mtu aliyekuwa anatafakari jambo fulani, ndipo alianza kuzungumza baadaye. Hata sielewi kabisa kinachoendelea mama yangu. Sijui kabisa sasa hivi nipo wapi na nimefuata nini pia. Bado ni mtihani mkubwa sana kwangu. Nimejikuta niko ndani ya chumba kile tu. Akanyamaza huku akiwa anavuta kamasi za kilio kabla ya kumrejesha swali Mama Justine. Kwani mama hapa ni wapi? Mama Justine alikuwa na vile huku akiwa anabadilisha pozi ambalo alikuwa amekaa awali. Aisha alibaki kimya tu akiwa anamtazama kwa uso ulioonyesha kuhitaji majibu ya maswali yake. Kwa ya kwanza, kwani ilikuwaje kwaje wewe na Justine? Justine? Aliuliza pale Aisha kwa mshangao huku akiwa anafikiria kwa muda. Justine mama ndo nani? Justine humjui? Ndiyo. Kwa nini nani? Kwani aliyekuleta katika chumba kile ni nani? Sijui mimi mama. Kwa nini niko wapi mamangu hapa wala sielewi? Ni duniani ama ndo nimerudishwa tena kule kwenye msitu wa kutisha? Msitu? Nakumbuka nilishawahi kuingizwa katika msitu mmoja hivi sijui hata wapi kabla ya kujikuta niko Mtwara. Aisha alinyamaza huku akiwa anamtazama mamake na Justine usoni mara baada ya kutoa maelezo hayo. Mama Justine akabaki kimya tu kwa muda akiwa anatafakari jambo. Ndipo hapo akajiwazia kwamba inawezekana huyo binti aliyokuwa anazungumza naye hakuwa Aisha kama ambavyo alikuwa anaonekana. Alikuwa ni kiumbe kutokea katika msitu wa Gwizuru ambao huu alishawahi kupokea habari zake kutoka kwa mtoto wake Justine. Akamtazama kwa makini sana Aisha kabla Aisha kuendelea kuzungumza. Sasa bado nina mashaka, sipo ndani ya msitu huo kweli mama? Mama Justine alipotezea swali hilo kwa kuanzisha hoja yake ya awali. Bado mimi nipo pale pale kwenye ile swali langu la mwanzo. Kwani umefikaje fikaje hapa? Mamangu mimi hata sijui. Nakumbuka kwamba mara ya mwisho kabisa nilikuwa ofisini ambapo nafanyia kazi. Alizungumza pale Aisha huku akiwa anafikiria kwa muda kidogo kabla ya kuendelea. Akaja babu mmoja hivi. Nakumbuka nilimuuliza kuhusu shida yake ya kuja pale ofisini. Sikumbuki hata kama alinijibu. Lakini mara baada ya pale sikukumbuka kabisa ni kitu gani ambacho kiliendelea mpaka leo hii najikuta niko hapa. Mama Justine alibaki kimya tu kwa muda huku akiwa anamtazama Aisha usoni. Mama, hapa ni wapi? Mbona hunijibu? Pumzika kwanza binti. Pumzika, kukikucha asubuhi nitakueleza. Pumzika kwanza. Hapa ni sehemu salama kabisa kuliko hata salama yenyewe. Alizungumza vile ule mama huku akiwa anamshika Aisha mgongoni kumbembeleza alaze mwili wake. Na huko bado alikuwa mwenye wasiwasi sana. Aisha alikubali kulala japo alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana. Akajilaza kitandani pale huku akiwa anamtazama mamake na Justine aliyekuwa amevaa uso wenye tabasamu pana usoni mwake. Mama Justine alibaki pale kitandani akiwa anambembeleza tu Aisha ambaye alikuwa anamtambua kwamba alikuwa katika hali ya uoga kweli kweli. Aliendeleza tu zoezi hilo hadi pale Aisha alipopitiwa na usingizi, na sasa aliamua maamuzi ya kupanda kitandani kwa ajili ya kulala. Huyu Justine naye sijui ameenda wapi huyo. Nimeshachoka kabisa maisha kama haya, alijisemea vile ule mama huku akiwa anavuta shuka kwa ajili ya kujifunika. Taa ndani ya chumba kile ambayo hakujua kabisa hata switch ya kuzima na kuwasha iko wapi, ilikuwa inaendelea tu kufanya chumba kile kipate mwanga wa kutosha muda ule wa usiku. Ile ndio njia pekee ya kuweza kukufikisha wewe ndani ya msitu wa Gwizuru. Nenda. Nenda, tuna muda wote wa kupoteza. Ukichelewa tu hata kwa sekunde moja, basi safari yako ya maisha inakuwa inaisha hapa. Dominic alibaki tu akiwa ameduaa akiwa anageuza uso wake kabla ya kuyatazamisha macho yake kule ambapo alikuwa anaelekezwa njia kuelekea katika msitu wa Gwizuru. Ilikuwa ni njia ambayo ilikuwa inaelekea kwenye shimo kubwa sana ambalo hili lilikuwa limezungukwa na miti mikubwa mikubwa na midogo kila pande. Miti hiyo ilikuwa inayumba yumba tu huku moshi mzito wenye rangi ya bluu ulikuwa umelizunguka shimo hilo. Unadua kitu gani Dominic? Unawaza nini? Njia ndio hiyo. Nenda Dominic, hatuna muda wa kuendelea kupoteza. Kisambwiki alizungumza pale huku akiwa anaongeza sauti yake kwa staili fulani hivi ya kufoka mara baada ya kuhisi hali mbaya inaenda kutokea katika eneo hilo. Dominic alianza kuzipiga hatua za polepole kuielekea njia ile. Ghafla akasikia ukunga mkubwa wa kelele ukipenya ndani ya masikio ya Dominic aliyokuwa ameshazipiga hatua ndefu kutokea pale ambapo alikuwa amemwacha babu Kisambwike. Dominic aligeuza shingo yake kwa nguvu kuruhusu macho yake atazame ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea kule nyuma. Lakini alipotazama tu mara moja hakutamani tena kutazama kwa mara nyingine tena. Aligeuka na kisha kuanza kukimbia kabla ya sauti ya babu Kisambwike aliyekuwa akivuja damu mara baada ya kutawanyishwa ubongo wake kuamuru akimbie. Kimbia, Alizungumza vile Babu Kisambwike mara baada ya yeye kupigwa na kitu. Hakutaka kujua ni nani aliyesababisha kitendo kile. Alichokuwa anakitazama yeye Dominic muda ule ni kuongeza mwendo kuwahi kule ambapo alikuwa ameelekezwa kwamba kulikuwa na njia ya kuyakomboa maisha yake. Kule nyuma Babu Kisambwike alianguka chini na kuanza kutapatapa tu. Ubongo wote ulikuwa umemwagika chini mara baada ya kubanguliwa kichwa chake, na kisha alitulia tuli akiwa anaendelea kuhema kwa kasi tu. Justin aliyebadilika muonekano wake na kuvaa mwili mkubwa wenye kuogofya alionekana akiwa amesimama mara baada ya Kisambwike kudondoka chini. Mkononi alikuwa na panga lililokuwa limezungukwa na nyoka, nyoka lilikuwa linavuja damu. Akanyanyua kichwa chake na kisha kutazama kule ambapo alikuwa anakimbilia Dominic. Aliyetoa macho yake aliyokuwa ikiwaka waka mwanga wa bluu. Akafunua kinywa chake na kisha kutoa mungurumo mithili ya mungurumo ambao anautoa paka aliyemuona adui mbele yake. Kile kiumbe kilichokuwa kimempiga kichwani Babu Kisambwike kilinyanyua mkono wake wenye ule upanga na kisha kuelekezea kule ambapo Dominic alikuwa anakimbia. Kile kiumbe alikuwa ni Justin mwenyewe. Nyoka mmoja kutoka kwenye ile panga akachomoka kwa kasi haraka na kuanza safari ya kuelekea kule ambapo alikuwa anakimbilia Dominic. Dominic akiwa karibu kabisa kuifikia njia ile aliyokuwa ameelekezwa kuingilia ndani ya msitu wa Gwizuru. Yule nyoka alitoa katika miguu yake na kubaki akiwa ameukamatia mguu wake wa kushoto kabla ya kumdondosha kabisa chini. Dominic alianguka kwa kufikia tumbo lake juu ya ardhi. Akauvuta mkono wake wa kuume na kuushikisha kwenye shina moja la mti kuingilia ndani ya msitu huo. Alianza kujivuta kujilazimisha ingia ndani ya msitu ule. Hilo halikuwa rahisi kabisa, maana yule nyoka mguuni mwake alikuwa anamvutia kwa nyuma. Alisitisha zoezi hilo na kutazama nyuma akiwa anamtazama nyoka yule. Hapo ndipo alipomwona Justin akiwa anakuja kwa jazba. Aligeuza uso wake mbele huku akiwa anazitoa pumzi zake kwa nguvu, huku akiwa anaendeleza zoezi la kujivuta tu. Bado hakuweza kuchomoka kutoka kwa nyoka yule. Aligeuka tena nyuma kabla ya kunyanyua mguu wake wa kushoto uliobaki huru na kuanza kumshambulia nyoka yule ambaye alikuwa ameuzingira mguu wake wa kushoto kumzuia asiendelee kwenda. Hilo nalo halikuweza kabisa kuzaa matunda. Aliponyanyua macho yake kutazama mbele, alimwona Justin akiwa anakuja kwa hasira kweli kweli, na kwa mkono wake mmoja alikuwa ameushikisha panga lililokuwa likivuja damu. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kugeuka mbele kuendelea tu na zoezi lile la awali la kujivutia mbele. Ilibaki kidogo tu achoropoke kutoka kwenye nyoka ambaye alikuwa amemshika mguu wake, lakini muda ule ule Justin akamfikia, akaurukia mguu wake huku akiwa ametegesha ile panga ambalo alikuwa amelishikilia mkononi mwake. Panga hilo lilifanikiwa kuondoka na mguu wa kuume wa Dominic. Kuondolewa kwa mguu ule wa Dominic ilikuwa ndo nafasi pekee kwa Dominic kuweza kuzama ndani ya msitu ule wa Gwizuru. Japo alikuwa amefanikiwa kuzama ndani ya msitu ule, lakini hakuweza kuyavumilia maumivu yaliyokuwa yameambaa kwenye mwili wake mara baada ya kuondolewa na mguu wake, na kaachia ukunga wa kelele uliokuwa ukimsindikiza katika safari yake ndefu kuingia ndani ya msitu. Ilikuwa ni kama aliyekuwa akidondoka kutoka juu ya ndege hivi. Justin akajiinua pale chini ambapo alikuwa amebakiwa tu na mguu wa Dominic katika mkono wake. Alisimama akiwa anaonyesha kuchukizwa sana na kitendo kile cha kumruhusu Dominic aingie ndani ya msitu wa Gwizuru. Shit, alizungumza vile Justin kwa hasira, kudhihirisha hasira ambayo alikuwa nayo. Mara akapakia sauti ya kicheko. Kilikuwa ni kicheko ambacho kilikuwa kinaonyesha dharau kwa kushindwa kwake. Aligeuka nyuma ilipokuwa inatokea sauti ile ya kicheko, ndipo alipomwona Babu Kisambwike aliyekuwa akivuja damu mara baada ya kichwa chake kubanguliwa akiwa anaachia kicheko kile. Simba ni simba tu, usifananishe na nyau hata kama ameloa na maji. Kwa tabu sana Babu Kisambwike alizungumza vile, na huku alikuwa anamtazama Justin akiwa pale chini alipokuwa amezitapaka damu zake. Maneno hayo yalimpandisha mno jazba Justin. Ndipo sasa alipoamua maamuzi ya kurusha panga lake na kumwelekezea Babu Kisambwike pale pale chini. Ni sauti tu ya maumivu ndio iliyofuatia kabla ya panga lile kutua katikati ya shingo ya Babu Kisambwike na likatenganisha kabisa kichwa pamoja na kiwiliwili. Muda ule ule Justin akasikia akiwa anaitwa Justin. Sauti iliyosikika kwa kujirudia rudia ilitawala katika eneo hilo ikiwa inaita kwa nguvu. Justin aligeuka upande ule sauti ilipokuwa inatokea. Macho yake yalikutana na kiumbe cheupe mithili ya sanda kikiwa kimesimama katika eneo hilo kwa namna ya kufanya kitu kilichopo nyuma yake kionekane. Ulikuwa ni mzimu wa Ziana Koresh. Justin akabaki tu akiwa anautazama mzimu huo mara baada ya kutambua. Justin, mbona umezubaa? Unasubiri kitu gani? Justin alibaki kimya tu akiutazama mzimu ule. Si ushafanikiwa kulala na yule binti niliyokuelekeza? Justin alitikisa kichwa kwa ishara kwamba alikuwa ameshafanya jambo hilo kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Sasa unasubiri kitu gani kwenda kumzuia? Ama unataka kupoteza? Aliendelea kuzungumza mara baada ya Justin kutikisa kichwa kukataa. Basi nenda.
Kwa sasa na uwezo wa kupambana naye, na mimi nakupatia nguvu pamoja na baraka za majini yote zipo kwako. Wewe ndio mtetezi wa ndugu zangu wote walio hai. Nenda Justini, nenda kamzuie. Justini hakutaka tena kusubiri kauli nyingine zaidi ya kufanikiwa lile ambalo alikuwa ameamrishwa. Akageuka kule ambako kulikuwa na njia ya kuzama ndani ya msitu wa Gwizuru. Na kitu kizuri ni kwamba nakuahidi pindi utakapofanikiwa kumzuia yule binadamu na kuirejesha heshima ya Gwizuru kwako, basi nakuahidi kukupatia mwanamke wa ndoto yako. Nitakupatia siwajibu. Maneno hayo kutoka kwa mzimu wa Zena yalikuwa yakijirudia rudia katika kichwa chake mara baada ya kuyasikia. Justini aliganda kwa sekunde kadhaa kutazama mahali pale kabla ya kuamua kuzianza mbio kukimbilia kule kwenye njia ya kuingilia msitu wa Gwizuru, na alikuwa na shauku kubwa sana ya kummiliki mwanaume wa ndoto zake ambaye siku zote alikuwa anampenda. Aliziendeleza mbio zake huku kichwani alikuwa anagubikwa na mawazo lukuki. Mawazo yale hayakuwa na sehemu yoyote, bali alikuwa anatoa kwa mrembo aliyeonyofua moyo wake na kuuacha kwenye msafara wa siafu ukishambuliwa. Binti aliyeathiri sehemu kubwa sana moyo wake na kuuacha na majeraha yasiyopona ya kidonda kinachoitwa mapenzi. Ni binti siwajibu. Alikuwa na wazani tayari ameshamiliki binti huyo, na wapo ndani ya kasri la kifalme wakiwa wanazungumza maneno matamu ya kimapenzi. Wewe ni mzuri sana na ni mrembo sana. Naogopa hata kukugusa kwa sababu nahofia nitakuchafua. Unapotabasamu huzuni kwangu inapotea. Ghafla nakuwa mtu wa furaha. Ungeweza kupata mwanaume yeyote duniani, lakini umenichagua mimi na kuhakikisha kwamba nitakupenda mpaka mwisho wa hata kumaliza mazungumzo yake. Akajishtukia akiwa ametumbukia ndani ya shimo lile ambalo inasemekana kwamba ndio mlango wa kuingilia ndani ya msitu wa Gwizuru. Alitoa tu ukunga wa kelele uliobaki ukivumia kwa nje kabla ya kukoma na kubaki kimya. Mzimu wa Zena Kuresh ukaacha tabasamu kabla ya kutoweka katika eneo hilo. Ukimya mzito ulitawala ndani ya eneo hilo mara baada ya Justini sasa kutumbukia kwenye ile shimo na kuingia katika msitu wa Gwizuru kumzuia Dominic asiende kule ambako alikuwa ametumwa na kina Babu Kisambwike kuchukua mwili wa Kobe. Jijini Dar es Salaam mida ya saa 2 asubuhi katika kituo cha utangazaji ambapo Aisha alikuwa anafanya kazi kama sekretari wa bosi. Mwanadada mrembo kweli kweli alionogeshwa kwa urefu wa futi 5 na inchi 2, na huku akiwa amevalia kigauni kifupi chenye rangi ya zambarau kilichokuwa kimenogeshwa kwa koti dogo jeusi la suti ambalo alikuwa amevaa juu yake, na huku macho yake alikuwa ameyavesha miwani ya lensi ya macho sambamba na nywele zake kuzifunika kwa kitambaa. Alikuwa anatembea kimadaa akiwa anaruhusu miguu yake iliyovalia viatu vya juu kiasi kupishana wakati akiwa anazipiga hatua kuendelea na safari. Ilikuwa ni mara baada ya kumalizana na walinzi wa getini. Mkononi mwake alikuwa ameshikilia bahasha ya A4 yenye rangi ya kaki. Mamae, sasa huyu ndio uchuani naye kwenye kuomba kazi, utapona kweli wewe? Utabaki tu ukiwa unaisingizia dunia kwa nyimbo za masikitiko kama ile ya dunia haina huruma tu. Mmoja kati ya walinzi wawili wa kampuni fulani waliokuwa wanalinda katika geti la kuingilia katika ofisi hiyo alizungumza vile akiwa anasababisha mwenzake acheke, huko macho yao yakiwa ameelekeza kwa mrembo huyo ambaye alikuwa amewachia tu sehemu zake za nyuma ambazo alikuwa amejazia ziwaondoe uchovu wa macho yao. Wana hakika atakuwa anaenda kuomba kazi kweli huyo? Sio kuomba mzee. Yaani huyu ni kupita moja kwa moja, hana haja ya kuomba kabisa. Hujamsikia hapa anayemuulizia ni nani? Kamuulizia bosi Mpingo. Na Mpingo alivyo mdhaifu kwa watu kama wale, unafikiri kuna nini hapo? Tangazo la interview limetoka, watu wamejazana kibao huko ndani. Na kila mtu aliyekuja hapa alikuwa anaulizia ofisi gani ya kufanya interview. Lakini alivyokuja hapa kauliza moja kwa moja kwa bosi Mpingo. Sasa unaniambiaje hapo? Kuna interview hapa ama kuna kupata kazi moja kwa moja? Alizungumza vile kwa akiwa anamaliza kuukinga mkono wake wa kuume kusudi mwenzake agonge kwa mkono wake. Japo hawakuambizana kufanya vile, lakini mwenzake aligonga mkono wa mwenzie huku akiwa anafurahia kabla ya kutumbuiza. Na tuache tu pesa iwe ndo kila kitu aise. Hivi katika maisha yako umeshawahi kuwaza utatembea na binti wa design kama hii? Da, wapi mzee? Nitoe wapi hayo mawazo? Hayo mawazo wanawaza wenye pesa tu babu. Ukiona pesa babu, hata demu awe mzuri vipi lazima utapita naye. Sharti tu awe ajitambui. Sikupinge babu. Hapo ndo niko pamoja na wewe. Mimi sina jamaa yangu kazi okota okota kidogo pesa. Basi mtaani anavowala hao wake za watu kama kuku, yani kudadeki. Basi wale walinzi waliendeleza tu mjadala huo na kuwa mrefu kiasi, wakati mrembo huyu alikuwa anaendelea na safari yake. Wala sijui kabisa kwamba huko nyuma alikuwa ameacha mjadala mzito.
Mrembo alizidi tu kusonga mbele kutoka ndani kabisa ya ofisi ile. Alizifuata ngazi alizokuwa anazipandisha juu na kutokea juu ambapo alikutana na ofisi ambayo ilikuwa imebeba wafanyakazi mbalimbali wa ofisi ile. Aliaganisha macho yake akiwa anatazama kule ambapo alipokuwepo wafanyakazi wale, kabla ya kuyaganisha macho yake kuendelea kuwatazama, na akapindisha shingo yake upande wake wa kulia kulipokuwa na watu lufufu wameketi kwenye mabenchi aliyokuwa karibu na mlango wa vioo, na walikuwa wameshikilia bahasha za kaki mikononi mwao. Aliagandisha macho yake kwa mara nyingine tena kuyaelekeza kwenye mlango uliokaliwa pembeni na wale watu. Akaanza kuzipiga hatua mbili tatu kusogelea kabla ya kusukuma na kuzama ndani. Kila mmoja alimtazama yeye tu. Wengine walikuwa wanalalamika kwamba mbona alikuwa afuati utaratibu. Alisimama mlangoni na kisha kuwageukia watu wale kabla ya kuwapandisha na kuwashusha, na kisha akaachia fyonyo kali na kuzama mle ndani. Yamekuwa hayo tena. Achaneni naye. Wengine si mnajua kwamba ni mboga za mabosi. Ofisini humo kuna mambo mengi sana humo, alizungumza yule mmoja kati ya watu wale ambao wote walikuwa wakipendeza kimavazi na kunukia manukato. Kauli ile ilisababisha kila mmoja aangue kicheko mahali pale. Mrembo wala hakuwa tena na habari nao. Aliendelea tu kuzipiga hatua zake kuelekea mlango mwingine ambao ulikuwepo mbele yake. Unaenda wapi? Alipokelewa na swali hilo kutoka kwa mabinti wawili waliokuwa wameketi kwenye viti vilivyokuwa nyuma ya meza yenye desktop juu yake, na walikuwa wanamtazama kwa pamoja. Binti aliwapandisha na kuwashusha kama kawaida bila kujibu chochote, kabla baadaye kuushika mlango na kuusukuma na kuzama ndani. Huyu binti wa wapi huyu jamani? Waliulizana vile wenyewe. Walikuwa wanatazama na kabla ya kuendelea tu na jukumu lao lililokuwa limewaweka mahali pale. Binti alisimama mlangoni kwa akiwa anaacha tabasamu lililokuwa limejaa mapozi ya kufa mtu. Tabasamu hilo lilipokelewa na mwanaume mmoja mweusi mnene alikuwa ameketi kwenye kiti cha kuzunguka ndani ya chumba hicho cha ofisi hiyo. Jina lake anaitwa Mpingo, na ni jina lililokuwa linaakisi rangi ya ngozi yake nyeusi. Karibu sana mrembo wangu wa thamani, usiyeniisha hamu machoni kukutazama eh? Mpingo alichombeza vile kwa akiwa anaitega mikono yake kumpokea mrembo huyo. Mrembo alianza kuzipiga hatua zake za madaha mithili ya paka anapotembea mwendo wa raha usiokuwa na bughudha aina yoyote ile. Alifika mbele ya meza ya Mpingo na kisha kusimama, na huku mikono yake alikuwa anaiegemeza katika meza ile kabla ya kutupia bahasha ambayo alikuwa ameikamatia juu yake. Mpingo naye alisimama, akaiandaa mikono yake na kisha kukutanisha na mikono ya binti ule kabla ya kutoa sauti kali ya busu. Karibu sana malikia wangu, Mpingo alizungumza vile mara baada ya kuiondoa midomo yake juu ya midomo ya mrembo yule. Asante sana baby, lakini mbona nimekutana na watu wengi sana hapo mlangoni, shida nini baby? Alizungumza vile ule mrembo kwa akiwa anachezesha mikono yake kujipepea. Sijui ilikuwa ni pozi tu ama kuna kitu alikuwa anamaanisha. Maana kama ni joto, ofisi ile ilitawaliwa na kiyoyozi safi kabisa, yani AC, ilikuwa inatoa hewa ya baridi nyingi tu. Sasa sijui mikono ile ambayo alikuwa anaonyesha kwamba anajipepea alikuwa anamaanisha kitu gani. So unajua tena hawa dada zetu wa siku hizi bwana, mashauzi mengi kweli kweli, utasema kwamba hawaingii faraga kutoa hewa chafu. Kazi kweli kweli. So unajua tena sheria za hizi kampuni zetu za kibinafsi, unapohitaji wafanyakazi ni lazima utoe tangazo watu walione na waombe kazi kabla ya kufanya interview. Kwa hivyo ndio tupo kwenye kutekeleza sheria hiyo, na hata kama tayari mziba nafasi husika ameshapatikana, basi lazima watu waje tu kwa ajili ya ushahidi tu. Mpingo alizungumza pale huku akiwa anarejesha makalio yake kwenye kiti kile ambacho alikuwa amekalia awali. Aha. Sasa muone kiwingu jamani baby. Ofisi nzuri kama hii wanaingia watu wengine hata sijui kama mswaki wamepiga asubuhi. Alimaliza kuzungumza pale ule binti kwa ishara ya kutema mate pembeni huko naye alikuwa na keti. Mpingo aliishia kucheka tu huku akiwa anachombeza. Hatari kweli kweli. Mpingo kabla hajatulia vizuri, mara simu yake ya mkononi iliyokuwa imetulia juu ya meza alianza kuita. Alitazama kabla ya kuyatupa macho yake kwenye kioo cha simu kutambua ni nani alikuwa anapiga. Alikamatia baada ya kuitambua namba aliyekuwa anapiga. Alipokea na kisha kuipeleka katika sikio lake la upande wa kushoto. Halo? Naam, salama kabisa. Aisha amepatikana? Alizungumza vile Mpingo kwa akiwa ananyanyua uso wake na kumtazama binti aliyeketi mbele yake kwenye kiti ambaye naye alikuwa anamtazama tu kujaribu kufuatilia mazungumzo yake kwenye simu ile. Kwa hivyo ameshasema tayari kwamba alikuwa wapi? Ati nini? Oh, sawa sawa. Sawa sawa. Sasa ameshawapigia simu polisi?
Basi sawa, nakuja sasa hivi. Haya haya. Alitoa simu yake kwenye sikio yake na kisha kurudisha mezani na kusimama. Je, Aisha alikuwa ameeleza kwamba alikuwa wapi? Kilichoendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru, ukiwa ni msimu wa 3. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.